Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Episode TV. Kipindi chetu ni Mikasa. Tumekutana hapa leo kwa ajili ya kuendelea kujifunza kupitia maisha ya watu wengine na kujua maisha ya watu wengine jinsi wanavyoishi. Jina langu ni Matias Peter na leo nimemtembelea bibi hapa ambaye yeye anauguza. Ana kijana wake ni mgonjwa, ni mwaka wa 4 sasa yupo kitandani, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote na pia haoni, kapoteza uono. Kwa hiyo ni hawezi kufanya kitu chochote. Tupo na bibi hapa, tutafanya naye story na atatuelezea jinsi ambavyo ilikuwa na ni shida ni nini, pengine ni kwa nini mpaka sasa mgonjwa yuko nyumbani hajaenda hospitali. Bibi, tunaomba ututajie majina yako alafu pia utupatie story kidogo ya mgonjwa ilikuwaje kabla ya kuwa hivi.
Mimi kwa majina naitwa Isabella Victory.
Ndio. Ndio.
Nina kijana wangu ni mgonjwa kweli na ana muda mrefu.
Okay.
Alianzia kuugua ugonjwa wa kama kuanguka, kwa anaanguka kama kifafa.
Yeah.
Kabla hajaanza kuugua alikuwa anafanya kazi yake. Baada ya kuwa anafanya kazi yake, ikatokea siku moja yuko kazini huko huko akakumbwa.
Ilikuwa ni kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya sofa,
Fundi sofa.
alikuwa fundi sofa.
Sawa.
Akawa ameanguka huko, akamrudisha nyumbani. Alipofika nyumbani, nilihangaika hangaika kweli kutafuta madawa kumsaidia, akawa amepata kama nafuu.
Ndio.
Akaendelea na hiyo kazi yake. Siku moja tena ameenda kufanya kazi sehemu, napo ikamtokea. Na hapo yule bosi aliyekuwa amemchukua akawa amemrudisha nyumbani, akasema rudi kwanza nyumbani ukajitizamia, utakuja siku nyingine ufanye kazi.
Sawa.
Akawa amerudi nyumbani. Amekaa amekaa amekaa, alivyopata nafuu tena akarudi tena kazini. Siku moja akaenda tena kuchukuliwa na mama mmoja kwenda kumtengenezea sofa zake. Amefanya kazi amefanya kazi, ilipofika karibu kwenye saa 6 saa 7 nikafuatwa na watoto.
Ndio.
Alikuwa atengenezei mbali, ilikuwa ni karibu. Unaitwa nyumbani, kijana wako ameanguka. Ikabidi niende. Nikamkuta kweli yuko pale anahangaika. Yule mama alikuwa ni mlokole, kakemea kakemea, akawa ameamka, amepata nafuu, amekaa. Nikamuuliza, je, umekuwaje? Akasema mimi hata sijielewi. Mimi najikuta tu kichwa kinanigonga, najikuta niko chini, sijielewi. Basi nikawa nimemchukua pale nikarudi naye nyumbani. Kweli tumekuja tumekaa naye hapo nyumbani, tumekaa naye. Kifafa hicho hakikuishia siku hiyo.
Ndio.
Siku moja tena akaanguka, yuko katika matembezi yake. Watu wakamsaidia saidia, wakamuinua, akakaa pale, akahangaika, akapata fahamu, akaamka, akarudi nyumbani.
Yalikuwa ni matukio ya mara kwa mara hayo.
Alikuwa ni mara kwa mara alikuwa anamtokea.
Sawa.
Basi tukawa tumekaa, ikatokea siku moja akaugua. Kaugua nini? Tumbo.
Ndio.
Alivyougua tumbo akalazwa miezi 1, akatibiwa. Alikaa kama wiki moja hospitali, wakamruhusu.
Ndio.
Akaja nyumbani, tumekaa naye, tumekaa naye, akawa ni mzima, akarudia kazi yake. Ikatokea tena siku moja kaugua nini? Kaugua hii kajembe. Kajembe, mtoto kashindwa kufanya kazi. Nikawa nimesumbuka naye kweli kama mwezi mzima, akatibiwa. Akawa amepata nafuu. Akaendelea tu na shughuli zake, anafanya kazi kila siku, anaamka anaenda kazini, anarudi nyumbani. Ikatokea siku moja yuko katika matembezi yake, amekuja, ilikuwa ni jioni. Akaja akapika chakula pale, tukala, tumemaliza kula chakula, akaingia kulala. Kabla hajalala, hata mimi mwenyewe kabla sijalala ndio yuko kwenye chumba chake.
Akatoka nje akaniita, mama njoo. Nikatoka nje, nilipotoka nje nikamkuta anatapika. Nikamuuliza, wewe kulikoni, mbona unatapika? Akaniambia, mama naumwa tumbo kweli. Unaumwaje tumbo? Akaniambia, mama, yani tumbo linanikata vibaya mno. Akatapika pale, akamaliza kutapika akaingia ndani. Alivyoingia ndani tena akaendelea tena kutapika akiwa ndani, na nikiwa peke yangu mimi pale ndani.
Akiwa humo ndani.
Huyu sio mara moja kuugua. Alishaugua tukampeleka kwa baba moja akamsaidia, akawa amepata nafuu.
Ndio.
Kwa hiyo huyo tumpeleke kwa huyo baba. Kweli wakaagiza pikipiki ikaja ikamchukua, ikampeleka kwa huyo baba. Huyo baba akampa dawa, wakamrudisha kulala kula, akarudi.
Ndio.
Na hivyo vitu vilivyokuwa vinamsumbua tumboni, yule baba kwa kweli alijitahidi kwa hali na mali, vile vitu vikawa vimepungua. Yule baba akasema, yani mimi huyu namtibu mpaka nione hili tumbo limeweka mkunjo, kwa sababu tumbo lake lilikuwa ni flat kama jiwe.
Limejaa.
Kama jiwe, yani ni gumu tu flat. Akasema mimi nataka nitibu mpaka nione hili tumbo mkunjo.
Sawa.
Huyo baba kwa kweli amejitahidi. Kula sana mtoto alipunguza, kunywa sana maji alipunguza, vitu vilivyokuwa vinatembea tumboni vikapungua. Akawa anapokunywa zile dawa mtoto ni kunya tu, yaani hakuna kitu kilichokuwa kinatoka isipokuwa kinyesi ndio kilikuwa kinatoka sana. Akawa hapo kama amepunguza yule baba. Endelee hivyo na hizo dawa, lakini sikuchoka.
Ndio.
Nikawa nimeenda kwa mama moja hivi. Huyo mama akaniambia nirushe 150,000 ili aje atengeneze hapa nyumbani, eti ni pabaya. Ndio tumpeleka akamtibu. Ni Bariadi. Kwa kweli sikuwa na uwezo wote wa kufika Bariadi. Nikawa nimeshindwa. Nikaenda tena kwa mwingine. Huyo mwingine naye akaja kumwangalia akasema mimi sintaweza. Akashindwa huyo. Akasema mama, siwezi kukuchukulia hela yako.
Mganga huyo.
Huu ugonjwa siwezi mimi.
Sawa.
Basi ikabidi sasa nikomae tu na huyu alikuwa anamshughulikia, na mpaka sasa hivi ndo alikuwa anamshughulikia kijana wangu. Ila sasa kuna tatizo jingine limejitokeza. Yaani ana uvimbe kwenye kibofu cha mkojo, yaani ukiwa kwenye kitovu kwa chini. Alianza kukojoa kwa shida sana. Mkojo ule wa mwisho ulikuwa unamuuma, anakojoa lakini ni kidogo tu, mtoto anahangaika anahangaika, lakini sikuona unafuu. Siku ya siku nikaenda hapo hospitali, wakaenda kupima mkojo, akaniambia mama, mbona mkojo hauna tatizo lolote? Mkojo hauna tatizo lolote, lakini mtoto anaendelea kuhangaika na mkojo. Ni kama wiki iliyoisha tu hii ni ya pili ninayo. Mtoto tumbo likawa kama limejaa vile, limejaa kama gesi. Nikamwambia wewe, mbona tumbo limejaa? Au umevimbiwa? Akasema hapana mama, mimi sijavimbiwa. Ni nini sasa, mbona tumbo limejaa? Ukiangalia mwili wake umeisha, ukimwona utamhurumia. Kuamka hawezi kuamka, miguu hana, imekufa ganzi, yani imepooza, macho haya haoni, imekuwa kama kipofu. Yaani mwanangu anahangaika mpaka dakika hii. Ikabidi sasa nifanyeje? Ikabidi nimrudie huyo baba aliyekuwa anamtibu. Nikamwambia dokta, utakuja umuone mwanangu huyo mganga. Akasema mama, leo sintakuja, labda nitakuja kesho. Na mpaka dakika hii ninayoongea huyo baba sijamuona, lakini mwanangu anahangaika.
Na hospitali ulipeleka hospitali ngapi?
Hospitali
Au ulipeleka hospitali moja?
nilimpeleka Igombe, nikampeleka 601, nikampeleka Seketule.
Hospitali tatu hizo.
Nikamleta na hapa kwetu, ndio nilianzia hapa.
Ah, zahanati.
Ndio nilipewa barua hapa, ndio nikaenda Igombe, Igombe nikaenda 601, 601 nikaenda Seketule. Lakini mwanangu mafanikio hayapo na habadiliki, ulivyomuona jana, leo, kesho ni hivyo hivyo. Na mtoto anakula kama lishe nimepika, lakini habadiliki.
Na ana muda gani yupo kitandani mpaka sasa?
Ana huu mwaka karibu wa 4.
Wanne.
Yaani kijana wangu kwa kweli nimehangaika mpaka leo sijafanikisha. Nimeuza mpaka nyumba yangu ili niokoe maisha ya kijana wangu aweze
Nyumba hii ambayo unaishi au?
Hapana, nilikuwa na nyumba nyingine pembeni kidogo.
Okay.
Nimeuza, nimehangaika kumwaga hela kwa wataalamu mbalimbali, lakini mwanangu sikupata mafanikio yoyote.
Ndio.
Sasa hivi nimebaki mikono mitupu, sina nianzie wapi, nielekee wapi.
Si.
Mpaka sasa hivi mwanangu yuko kitandani anahangaika, ni mtu wa kugeuza tu, ni mtu wa kukojoa na kujisaidia hapo hapo, sina jinsi. Nilikuwa naomba tu Watanzania wenzangu, atakayeguswa na swala hili naomba anisaidie.
Sawa, tutajie namba ya simu hapo. Tutajie namba ya simu ili kusudi kwa yoyote ambaye ataguswa na histori, ambaye atakuwa na chochote na lolote labda la kukuambia, anaweza kukupigia simu.
Sawa. Namba yangu ya Voda ni 07 68 03 33 61.
Irudie tena.
07 68 68 03 33 61.
Sawa. Na hiyo ndo namba yake ya simu.
Hiyo ndio ya kwangu mimi.
Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye ataweza kumpigia simu, kumjulia hali, kumsalimia, kumsaidia chochote, ni kweli shida ipo, ana shida, na Mungu pia kubariki kwa hilo. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana. Mimi jina langu ni Mathias Peter na tukutane kwa mkasa mwingine tena. Asante.